Wanachama wa Majimaji wameandamana hadi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Daktari Bilinithi Mahenge kwa lengo la kushinikiza uchaguzi katika klabu hiyo, ambapo inadaiwa baadhi ya viongozi wameandaa mchakato wa kubadilisha katiba ili viongozi waliosalia waendelee kubaki madarakani. Ndipo wakafanikiwa kuonana na mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa kumwagiza mwenyekiti wa klabu ya Majimaji Humphrey Milanzi kuitisha mkutano wa kuwashirikisha wadau ili kutatua migogoro hiyo mara moja.
Wangu ni kwamba nenda kawashirikisha wadau, lakini la pili, jitahidi sana ufanye mkutano, kwa sababu tulikuwa wote na kilio cha kuwa na maji fanya nini ibaki. Toa taarifa ya kuwafurahisha wanachama wako, ya kuwashukuru wale mashabiki mbalimbali walikuwa wanaipigia nani kampeni timu yetu. Hapa tulipofikia, nadhani kuna haja ya kutoa taarifa kwa ujumla ili watu waweze kujua kama nini kinachofuata, na msifanye mabadiliko ya katiba mnapokaribia mwishoni kwenye uchaguzi. Ni vizuri mfanyane uchaguzi afu ndio muinitiate kama ni mabadiliko mwanzoni, from the beginning. Alafu mabadiliko haya huwa yanaenda mpaka kwa wadau wanachangia, lakini kama mnaona ni lazima, kama yapo, shirikisha wadau. Hatutaki kuona amani katika mkoa wa Ruvuma eti inavunjwa kwa sababu ya maandalizi ya uchaguzi ambao umeenda kisirisiri, wengine hawaujui. Sio vizuri.
Baada ya tamko hilo la mkuu wa mkoa kutolewa, wanachama nao wamelipokeaje na kumtaka mwenyekiti wa bodi ya Majimaji kuitisha vikao mara kwa mara?
Tumelipokea vizuri, tumepokea kwa mikono miwili. Tunashukuru mkuu wa mkoa wetu ni mwelewa na ni mwanamichezo, kawahoji vitu vya msingi, kwa nini uchaguzi haufanyiki, kwa nini mnataka kubadili katiba kiujanja ujanja, na mambo yote kaongea pale, katuweka wazi, na sisi kama wanachama wa Majimaji tumeridhia.
Kukusanya vijana pamoja na kuwatuliza lile walilokuwa nalo. Tukaona ufumbuzi hapa kwa sababu mwenyekiti wa michezo mkoa wa Ruvuma ni RC, ni mkuu wa mkoa. Kuja kwake tunaweza kupata ufumbuzi, na huyu mwenyekiti wa Majimaji yuko chini yake, hana majibu mema na wanachama wake. Yaani amegeuza ile ni kama familia yake ile Majimaji. Kwa hiyo ana uwezo kujiamulia anachokitaka yeye.
Katika harakati za kumtafuta mwenyekiti wa Majimaji Humphrey Milanzi zilizaa matunda na kuonana naye ana kwa ana, na ndipo nikamuuliza madai haya ya wanachama kwamba wana lengo la kubadilisha katiba lina uhalali wowote,
Ni mashaka ya baadhi ya wanachama au labda tu ni sijajua ni vitu gani vinapelekea mpaka hata kufika kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu bodi ya Majimaji tayari imekwisha tangaza kamati huru ya uchaguzi ambayo kazi yake moja ni kuratibu zoezi zima la uchaguzi, na unajua kabisa Majimaji ni mwanachama wa TFF. Kwa hiyo bodi ya uchaguzi, kamati huru ya uchaguzi na kazi moja ya kuandaa mchakato mzima wa uchaguzi na kupeleka TFF na kupata baraka zote. Tuna kazi mojawapo ya kupeleka kwa wanachama wetu kuambia taratibu juu ya uchukuaji fomu, mapingamizi, ambao ni mchakato ambao unachukua ndani ya siku 40. Kwa sisi kama bodi ya Majimaji tulishafanya kazi yetu ya kuchagua kamati huru ya uchaguzi ambayo itakuwa inafanya kazi ya kuratibu zoezi zima la uchaguzi bila kuingiliwa na uongozi uliobaki, na tayari tumekwisha anza zoezi hilo kwa kuambia wanachama wote ambao sio hayo waanze kulipia kadi.
na vipi kauli ya mkuu wa mkoa wa kutaka uchaguzi ufanyike na kuitisha mkutano wa wanachama amelipokeaje?
Nimepokea vizuri tu kwamba ni wanachama tuka kuelimishwa kwamba sio nia ya uongozi labda kuchelewesha uchaguzi, ni taratibu tu zinatakiwa kufuata, kwa sababu uchaguzi huu hauangalii tu na wanachama hapa, tunaangaliwa na msimamizi mkuu wa mpira Tanzania ambao ni TFF. Lolote lile, kuaisha au kuchelewesha inaweza kutatua matatizo. Cha msingi taratibu zote za msingi zifuate, kuepuka mapingamizi yasiyokuwa na maana kwa siku za baadaye. Kwa cha msingi watu wenye busara tuliamua kwanza tuhakikishe timu yetu inabaki kwenye ligi kuu, enzeni mchakato wa uchaguzi uweze kufuata. Ndio busara iliyotumika, wala kulikuwa hamna lengo lolote.
Naitwa Dita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.